Kwa makala ya Mwamko. Leo hii tunaangazia mwamko wa chama cha ODM, pamoja tukiangazia jinsi kilivyojengwa na kukua chini ya uongozi wa marehemu Raila Odinga. Mie ni Victor Mahabwa. Chama cha Orange Democratic Movement yani ODM kimekuwa miongoni mwa vyama vikuu vilivyoathiri siasa za Kenya kwa zaidi ya muongo mmoja. Mwamko wake haukuja kwa bahati, bali ulitokana na harakati za kisiasa, misimamo thabiti ya uongozi na uwezo wa kuvutia wafuasi kutoka sehemu mbalimbali za taifa la Kenya.
I am the captain, and then I have appointed this evening my deputy captain, Honorable Musalia Mudavadi.
Chini ya uongozi wa marehemu Raila Odinga, ODM imejenga misingi imara na kuwa chama chenye ushawishi mkubwa katika siasa za kitaifa. Mwamko rasmi wa ODM ulizuka mwaka 2005 chini ya mapendekezo mapya ya katiba mpya.
We wanted to retain orange. Sasa ikawa, how do we coin a name around orange? And there must have been a lot of proposals going through the people's mind. So the following morning, tukiwa katika mkutano yetu, Balala akaamka akasema, sina hii sasa tujiite ODM, Orange Democratic Movement. Na zote tuka clap and it took.
Mugambi Imanyara, mwanzilishi wa ODM, aliachia chama hicho kwa Raila Odinga baada ya mazungumzo kati yao wawili. Mugambi alikisajili chama hicho upya na kumkabidhi Raila Odinga akiwemo na wanachama wengine.
I knew for sure that the Orange Democratic Movement, or the orange symbol, or the orange sign of the constitutional contest, was going to transform themselves into a political movement. And I took the initiative to register a party called Orange Democratic Movement. That party is a party in which Raila Amolo Odinga was the party leader.
Wanachama wengine ni pamoja Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi miongoni mwa viongozi wengine waliojiunga ndani ya ODM kuanza safari ambayo sasa inasherekewa miaka 20. Hata hivyo, chama cha ODM kilikumbwa na hatari ya kuanguka wakati Kalonzo Musyoka alipokiasi chama hicho na kujiunga upande mwingine na kumwacha Raila Odinga katika hali ngumu kisiasa.
Katika siasa za Kenya, kitu ambacho kinaongoza zaidi sio itikadi. Sio itikadi, yani itikadi kwa maana ya kwamba falsafa ya siasa zaidi huwa ni kufikia madaraka.
Unajua katika siasa hakuna adui na hakuna rafiki. Leo unapiga kura ingine, kesho unapiga. Leo adui wako, kesho atakuwa rafiki yako katika siasa.
Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, licha ya Kalonzo Musyoka kujitenga na chama cha ODM, ODM ilifanikiwa katika uchaguzi wa mwaka 2007 kwa kuvuna ushindi wa viti vingi vya ubunge, useneta na ugavana katika maeneo mbalimbali nchini Kenya, jambo ambalo lilifanya ODM kuwa maarufu pamoja na Raila Odinga kuwa maarufu nchini Kenya.
Raila, ingawaje Musalia Mudavadi alitoka, ingawaje Najib Balala alitoka, ingawaje Charity Ngilu alitoka, ingawaje Joe Nyagah alitoka, Raila bado alipata kura zaidi kuliko mgombeaji mwingine wa rais katika ukoo wa Western. Alipata kura zaidi kuliko mgombeaji wa rais mwingine penye Najib Balala ilitoka kule Pwani.
As many as of the agreement that the coalition is accepted, say aye.
Kutoka hapo ODM ilianza kujipanga kitaifa katika ngazi za kitaifa kusaka viongozi mashuhuri, wanaharakati waliokuwa na azma ya kuleta mageuzi ya kisiasa nchini.
IEBC as presently constituted cannot preside over a free and fair election. It must be disbanded and be restructured in a dialogue of the people of Kenya.
So harboring an intention, not arresting, but harboring an intention, just thinking about it, Harboring an intention to arrest Baba is tantamount to treason.
Marehemu Raila Odinga alikuwa kiongozi mkuu wa chama hicho aliyejenga taswira ya uongozi thabiti, mwenye mageuzi, mwenye demokrasia na usawa wa kijamii. Umaarufu wake wa muda mrefu katika siasa za upinzani ulimsaidia Bwana Raila Odinga kukusanya wafuasi wengi, hasa vijana na makundi yaliyohisi kutengwa kisiasa. Hata hivyo, matokeo ya urais ya mwaka 2007 yalizua mgogoro mkubwa wa kisiasa nchini Kenya na kusababisha ghasia za machafuko nchini Kenya. Baada ya mazungumzo ya maridhiano kati ya Raila Odinga na Kibaki, serikali ya mseto iliundwa na Raila Odinga akatajwa kuwa waziri mkuu. Hatua hiyo iliongeza uzito wa ODM katika uongozi wa kitaifa nchini Kenya.
Office of the Prime Minister. Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga.
Katika chaguzi zilizofuata, hasa za mwaka 2013 na mwaka 2017, ODM iliendelea kuwa nguzo muhimu katika muungano wa upinzani na siasa za kitaifa. Chama cha ODM kilianzisha pia mikakati ya kufanikisha vijana, wanawake na makundi maalumu kupitia sera za mageuzi na ahadi za maendeleo kwa wananchi wake.
Hakuna respect. Wanakuchukua wewe kama namna hiyo tu, lakini ukweli ni kwamba sisi ODM ndio tulishinda uchaguzi. Wale waliiba ushindi wetu, waliiba ushindi wetu, alafu wanatutusi kila siku. Eh? Hiyo ni ungwana kweli? Ni ungwana kweli? Eh?
Kauli mbiu za Raila Odinga katika chama cha ODM zilihusu haki, uwazi katika uchaguzi na kupinga ufisadi, uongozi mbaya. Kauli mbiu hizo ziliongeza imani ya wafuasi wa ODM. Japo kama tu vyama vingine vya kisiasa, chama cha ODM kilikumbana na changamoto chungu nzima, ushindani wa kisiasa na mabadiliko ya mazingira ya kisiasa. Licha ya hayo yote, chini ya uongozi wa mwenda zake Raila Odinga, chama kilisimama thabiti.
Walijaribu kupanga gizani, lakini ukweli hauzimiki kamwe.
Hakika mwamko wa chama cha ODM ni mwamko ambao unaangazia hadithi ya harakati za mageuzi zilizoanzishwa na kundi la viongozi waliotaka mabadiliko ya kisiasa nchini. Chini ya uongozi wa marehemu Raila Odinga, chama cha ODM kimejenga misingi imara na kuwa taasisi yenye nguvu ya kitaifa, sehemu ya historia kubwa ya siasa za hapa nchini Kenya katika vitabu vya kihistoria na ngano za historia. Victor Makabwa, makala ya Mwamko.